Kama utakutwa una umeme utafanya nini?
Yeah.
Jambo la kawaida, jambo la heri nitaupokea kama nilivyopokea haya niliyoambiwa na TANESCO, babu umeme ukikatika tumfuateni babu. Kwa hiyo nitapokea. TANESCO nitaipokea, siwezi kuipinga. Hata nyie tunakuelekea. Labda kwanza nikuhakikishieni. Unajua kwanza ile jambo tunalitaja la TANESCO ni kubwa, maradhi yaliyopewa. Haya maradhi ya kitajiri. Mwingine huwezi akawa kwa kutana naye kwanza lazima akwambie nijengee. Kwa hiyo msiadharau. Kwa wale waliokuwa na maradhi haya tuwaombeni dua. Sawa bwana. Mungu awasimamie kwa sababu wametumia gharama nyingi mpaka kuyapata. Sawa. Kuna mwingine kwa kukutana naye huwezi kumdonyoa mpaka umjengee. Na huwezi jua kama anakupa maradhi au anakupa mema. Sio, umenielewa? Kwa hiyo msiaseme tu kiolela holela. Maradhi ni gharama ujue.
Sawa sawa. Kuelekea kwenda kupima, baada ya wewe kupewa hizo tuhuma na leo unavyoenda kupima, kuna namna roho yako pia ina ile wasiwasi kwamba mtu akienda kupima anakuwa anamtakia.
Ngoja nikwambie, ndio maana narudia tena, hili jambo ni kubwa kwa mtu ambaye asiweza kulibeba. Saizi kawekwa drip, yuko na washauri wamemzunguka. Sawa bwana. Wako na washauri wanaoelimisha hili swala wamemzunguka. Au mwingine kashajiua, au mwingine kashajipigisha ajali na daladala. Kwa hiyo vitu vingi ni jambo si la mchezo, lakini kutokana na mimi mwenyewe ni umri niliofikia nao, hii ni changamoto ndogo kushinda tulizokutana nazo nyuma mpaka tumefikia hapa. Nyie mnanijalia leo, mnanipa heshima yangu. Kuna watu kompresia kiita analipia, lakini nyie upendo wana habari, kwa sababu najua Dotto yuko kwenye jamii, Dotto yuko kwenye mtazamo wa kidunia, Dotto anaongea vitu vizuri. Leo imekuwaje? Kakumbwa na nini? Hata nyie mmeumia.
Kabisa.
Ndio, hamwezi kwa nini babu yetu kila siku tunakula naye miwa, anamaliza miwa mifuko miwili, leo babu asimalize miwa?
Baba Dotto, kwenye kauli zote alizozungumza yule dada pia amesema baadaye najua tu atakuja na majibu ya uongo ya vipimo kwamba ameenda kupima kimipango mipango. Yaani pia alishaweka hiyo tahadhari.
Ngoja samani, yule ni muongo. Na narudia tena kwanza, msije mkamwamini tena. Ingekuwa waandishi wa habari wanaaminiwa kuingia kwenye taasisi za mahospitali, nadhani wote mngeenda, lakini kisheria haitakiwi. Mimi sijasoma, lakini wengi wasomi wananisaidia, wananiambia Dotto, tunajua leo unataka kuionyesha dunia nini unachokifanya, lakini hospitali waandishi wa habari hawatakiwi.
Haitakiwi.
Mimi unajua nina watu wananiangalia, sio tu nakurupuka. Kwa hiyo ni sasa sio niwaaminishe vipi? Nadhani nitaaminisha kwa kamera itarekodiwa sura.
Pia alisema uwe live Instagram.
Wewe una akili sana. Huyu naye kichogo chake kama mtufudenke, una akili sana. Wasomi hai. Leo babu sikuangusheni. Siwezi kuchana mkeka. 1 minute, you know, some people day. Wasomi ni rafiki zangu. Sio umenielewa bwana? Kwa hiyo leo nitaenda kuonyesha, nitaenda kupima kule. Waandishi wa habari hawatakiwi kwenye taasisi. Si unajua kwenye hospitali haitakiwi. Kwa hiyo nitaenda mwenyewe kupima, nitarekodi, nitawaaminisha wananchi. Sio mimi.
Kwa nini unataka kutumia nguvu kubwa hivyo kuaminisha wananchi?
Siwezi kutumia nguvu kubwa. Ili jambo tayari liko kwenye jamii. Hata nisipoenda kupima, hakuna anaonisumbua. Kwani babu afya yangu si mnaiona kila siku ndo hii. Zile picha nilikuwa naonyesha hapa nikwambia ni za zamani. Maradhi hapo tunatokaga Dubai tunabadilisha hali ya hewa, mafua, damu, maji unaongezwa mwilini. Hivyo vitu hata wewe mwanahabari ushaongezwa sana maji. Kwani wewe unaumwa?